Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: zipi ni faida na hasara za katazo la pombe makati ya kazi ama muda ya kazi? Kwa kawaida sisi ya binadamu ama watu, maisha yetu ya kawaida ile tulikuwa tunaishi maisha ile wazungu anasema mind your business, yani mind your business.
Mind your business.
Hiyo sasa hiyo kwamba kila mtu afate ya kwake maisha yake. Hiyo ilikuwa ni awamu ile ya kabla hii awamu ya tano kuingia madarakani.
Kwa hiyo sasa hivi kila mtu ana business ya mwenzake au
Sasa hivi utacheza na biashara ya mwenzako business, utatazama mwenzako anafanya nini, lazima hapa kazi tu. Sasa awamu ya tano kuifika tu, pombe inapigwa marufuku kuhusu muda ya kazi. Sasa ndio leo nikasema nikuje na swali kwamba zipi ni faida na hasara za katazo la pombe muda ya kazi, eti dada?
Mi nafikiri kuna faida kubwa sana sana kweli, kwa sababu ule muda ushasema ni muda wa kazi, alafu mtu anakwenda kunywa pombe, maanake sehemu anayofanyia kazi hayupo tayari, kuna nguvu kazi imepungua tayari, kuna uzalishaji ambao hautafanyika kutokana na yeye hayupo, umeelewa?
Kweli faida, tuambie ni faida gani unaona?
Lakini pia swala lingine, tuseme kwa mfano ameenda amekunywa, alafu ule muda aliotumia hajafanya chochote, alafu kuna muda anarudi tena ofisini, akili yake tayari, si unajua akili yake imeshachangamka eh? Anakuwa sio yeye, ana maamuzi yoyote ambayo yanakuja sehemu yoyote.
Ndio.
Wanasema usalama kwanza. Ofisini anaweza akafanya maamuzi ambayo sio sahihi, akaweza akawadhuru wengine. Tufanye anafanya labda kwenye sehemu ya constructions, wana ujenzi, kwenye vitu kama hivyo. Akili ya pombe sio ya kwake, sio ya kwake.
Sio hapo.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akafanya jambo lolote likawadhuru watu wengine. Kwa hiyo swala la kusema limekatazwa aisee, mi nimeunga mikono, nimeunga na miguu na kila kitu.
Labda muulize mama hapa kabla hajaondoka, hajashuka.
Eti tuambie kwamba ni kweli hiyo, wewe kuna faida gani ambayo unasiona ama hasara gani kwenye hii katazo?
Kukataza ni faida nzuri sana kwa sababu muda wa kazi, mtu muda huu wa kazi anakuwa kunywa pombe, na huo muda wa kazi anatakiwa afanye kazi, anakaa anakunywa pombe, kazi atafanya saa ngapi? Na anatakiwa azalishe mali, afanye kazi apate hela. Kuna watoto nyumbani wanataka kusoma, mama anataka mahitaji ya nyumbani, baba unakaa unakunywa pombe, kuna faida gani? Hamna faida.
Haya, ngoja tumteremshe kwanza kwa shangwe na vigelegele, alafu tukisaa mteremsha tutakuja tuendelee. Kuna swali inakuja ghafla, usiondoke, nateremsha mtu mara moja. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa mama ambaye inateremka inasema kwamba hii muda wa kazi watu hawatakiwi kukula pombe. Kila mtu anasema hivyo, dada ya kwanza inasema hivyo.
Yeah.
Sasa kuna ile ndugu zetu ambaye bila kubusiti mambo haiendi.
Alafu kwanza hiyo pombe mnayoongelea, kwani mpaka unywe ulewe? Kuna watu wengine wanaenda kula chakula cha mchana na akapata glass of wine, glasi moja ya wine.
Nashindwa
Sio kushtua, ni sheria kwa wengine kunywa wine na chakula. Utakuta wengine wanasema kabisa, na daktari anasema kabisa, ukila nyama kula na white wine.
kwa sasa hivi nani atakunywa?
Ah, kabla kabla
Ehe, umeona sasa hiyo, umeona sasa hiyo, aha, ndio hicho.
Watanzania hatujazoea hiyo. Safari moja inaanzisha nyingine. Kwa hiyo mtu akienda pale glasi moja ya kwanza, unashangaa mtu kaendelea glasi nyingine ya tatu ya nne, kashasahau kwamba anatakiwa kurudi kazini.
Naona
Na ubaya wa pombe ni kwamba nimekaa peke yangu, kuna ile yaani kama wanavutana hivi, uko wapi? Yaani kwamba si ngoja nipitie mara moja, naye anakuja. Saa ingine alikuwa ametoka kula mgahawa mwingine, sababu mwenzake yuko pale anampitia, wanaendeleza. Saa ngapi tunaenda kufanya kazi?
Haya, kaka kule nyuma,
Kitu kibaya siku zote ni kibaya tu, hakiwezi kuwa kizuri, na ndio maana akapiga marufuku hususan ule muda wa kazi. Sawa, tunaelewa kwamba kuna watu wengine bila kushtua kiroba kimoja kazi haiendi, lakini kuna mwingine huyo huyo akipiga kile akili yake inakuwa na mapungufu fulani hivi. Kwa hiyo walivyopiga marufuku hicho kitu ni kitu kizuri sana, kwamba haifai muda ule wa kazi kuweza kutumia hicho kinywaji. Tena ningemuunga mkono zaidi, mtu yoyote akikutwa mahali anakunywa anapata pombe yoyote achukuliwe hata hatua, kwa sababu sio kitu kizuri.
sasa
Kitu kibaya ni kitu kibaya tu, huwezi ukasema kwamba kinamcontrol mtu. Sawa, kitakucontrol, lakini lazima mapungufu yatakuja kuonekana.
lakini sasa kuna hiyo pombe inakatazwa isiuzwe muda ya kazi. Kuna ile mtu mwingine ambaye anafanya kazi ya kuuza pombe, ndio akule, ndio biashara, ndio kazi yake hiyo, inaajiriwa pale kuuza hiyo, ama anafanya hiyo ndio apate kitu, na hiyo ndio muda yake ya kazi.
biashara yake. Eh.
Sasa yeye atakuwa hana kazi kwa ile muda ambayo nyinyi mnafanya kazi ama mtakuwa mnafanya kwa siku eti bali
Ah, eti mtu mwingine ongee.
Hapo kwa mimi hapa inawezekana kwa sababu kuna shifti.
Kuna watu wanafanya kazi za shift.
Umeshatafuta suluhu eh? Kwa hiyo kuna shift eh?
Eh, kuna watu wanafanya kazi za shift. Ina maana kuanzia asubuhi mpaka saa 10 ni muda mzuri tu. Ina maana saa 10 watu wanarudi makazini, saa 11 wanaweza watu kukaa kupumzika baada ya kazi, ni ruksa. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa anafanya kazi ya kuuza pombe ile muda ya siku hana kazi.
Eh, hana kazi, apumzika.
Hiyo kazi.
Mimi nauliza, na sisi tunaofanya kazi usiku kutwa tunywe pombe saa ngapi?
Naona kazi hiyo.
Umesikia eh?
Naona kazi.
Wanywe pombe saa ngapi eh?
Mimi naunga nani mkono nani kauli ya serikali ya awamu ya tano kwa sababu kila kwenye haki kuna wajibu. Baba, kwa mfano mtu anaruhusiwa kunywa kwa utashi wake, lakini na yeye ana wajibu wa kufuata sheria zilizokuwepo za nchi, kwa sababu mi nasema kwamba hili jambo limechelewa sana, sababu haiwezekani tukawa na watu sasa hivi tunasema kwamba tunaelekea, sheria inasema tunaelekea posta wote, alafu kuna watu wengine wanataka warudi Kimara. Hiyo ni hapana. Kwa swala la kwamba mtu anayo haki ya kufanya kazi ndiyo, lakini nawe una wajibu wa kufanya kazi kulingana na taratibu na sheria zilikuwepo za nchi. Kwa mfano kama nani kazi yako nchi inasema ianze saa 10, unatakiwa ufate huo utaratibu, usiukiuke, kwa sababu ukiukiuka tayari ile sheria ile haki yako umeipokonywa.
Sasa kama tunajua kabisa pombe inachangia sana kwa mapato ya nchi kuanzia hiyo kwa serikali za awamu ambayo imepita. Sasa kwa sasa hivi kwa sababu imepigwa marufuku kuhusu muda ya asubuhi, inauzwa asubuhi saa ngapi ile mpaka saa ngapi? Kwani kama hapo uchumi itaning'inia sasa hivi.
Ndio watu wengi wanavyosema uchumi watu wengi wanasema hivyo.
Hapana, ndio maana nikasemaje, haki na wajibu lazima viende pamoja. Haiwezekani wewe udai haki alafu wajibu wako utekeleze. Kuna night club sawa, ambazo zinaruhusiwa kuoperate the whole day.
Lakini night clubs chache jamani
Kwa hiyo sasa ndio maana nasemaje,
Iko mbili tu.
eh?
kama unaona kwamba una kiu sana ya pombe, unafanya kazi posta, night club iko Sinza, wewe toka ofisini kwako njoo Sinza, hakuna mtu atakunani, lakini kule utamjibu bosi wako.
Lakini night club umeshasema night club kwamba night club umeshasema ni night club, ni klabu za usiku, si ndio?
Ina maana mchana hayupo.
Sasa huu mchana na sisi tumeshazoea, ni utamaduni wetu kwenye mabaa yetu.
Kwa sisi walinzi je,
Hata ukipita hapa barabarani unaona kabisa watu wana nani.
wanyua.
Ehe, sasa hapo.
Ngoja kwanza, mtu mwingine nataka aongee kidogo. Dada hapa, dada hujaongea, naomba ongee.
Ama tu huyu hapa nini.
Ili swala la kunywa pombe muda wa kazi naona lisiwepo, ni siliungi mkono, sababu kwanza kama watu watakuwa wanakunywa pombe muda wa kazi, hata kazi haiwezi kufanyika sawasawa. Hata kama tukisema sijui mpaka ubusti unywe kidogo, sijui kama ni sahihi. Kwa hapa kwetu kusema watabusti, utaenda kubusti, utabusti, baadaye utaendelea kunywa tu.
Kila siku kwenye kipindi yetu lazima tupate kipengele ya kucheka. Sasa leo watu ona yule enakaa nejisibiri enasibiri kwa hamu.
Mimi mwenyewe naanza kucheka kwanza, comedy ya pombe.
Twende sasa tukacheke.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Nasikitika nikiona muda wa kazi watu wanalewa, nyaka nyaka, hakuna kitu wanachoelewa. Kama si wenyewe tutaendekeza vileo, lini taifa letu litasogea kimaendeleo? Tufanye kazi, tukimaliza ndo tulewe, hapo kusumbui mtu mpaka uzichoke mwenyewe. Kumbuka muda unakwenda hautusubiri, na kila kunapokucha umasikini unakithiri. Mi nadhani huu ndo muda wa kufanya kazi hasa, ili taifa letu lifike tunapotaka. Aibu sana, wageni watashangaa kuona muda wa kazini wananchi tuko baa.
Haya, mada yetu inaendelea kama kawaida baada ya kucheka.
Swala la pombe kwa muda wa asubuhi sio chanzo cha maendeleo, ni chanzo cha kurudisha maendeleo ya taifa nyuma, na ndio maana napongeza juhudi zilizofanywa za kukomesha pombe. Unaingia asubuhi tayari ushajibusti huko, yani uko steam ambazo zimepitiliza,
Uko vizuri.
Sasa ndio mmeshasema amejiboost, kwa hiyo
yani uko vizuri.
Unaona kazi hiyo?
anahitaji kujiboost.
Sasa hata utendaji wa kazi nao utakuwa ni tofauti.
Mmeshasema eh?
Unaweza ukaambiwa andika ripoti, ukaja kuandika vitu ambavyo havitakiwi kuandikwa.
Kuna
Kwani ngoja kwanza niulize, hawa watu wanaokaa, kwa sababu inaelekea kwamba tumewaweka watu wanaokaa katika kukaa mabaa muda wa saa hiyo ni watu kila mtu. Kwani watu wanaokaa katika mabaa saa 2 za asubuhi ni watu wa aina gani?
Ni watu wa aina zote tuseme, lakini kitu ambacho ningependa kuchangia ni kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa, kwamba imeshazuiliwa kwamba ni marufuku kunywa pombe muda ule wa kazi, itabidi kuzingatia muda ule. Ina maana baada ya muda ule wewe unaweza ukafanya.
Okay.
Kama unaona kwamba imekubana zaidi, basi unaweza ukanunua pombe ukaweka hata nyumbani kwako.
Ndio yale yale sasa.
Kama unarudi jioni, ukafika nyumbani ukanywa.
unaona kazi hiyo bwana, imekuja hiyo hapo kwenye ukuta hapo.
Ndio yale yale uliokuwa unayasema mzee pale, mzee.
Unaona kazi hiyo,
Mzee, tuambie ni watu wa aina gani wanaokunywa pombe?
Wanaokunywa pombe ya asubuhi mpaka jioni ni wale wanaofanya kazi usiku.
unaona kazi, yani siku yetu sisi.
Sasa wewe mzee ulisema unafanya kazi usiku, si ndio?
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo wewe unakunywa pombe asubuhi na mpaka jioni.
Usiku na asubuhi.
Unaona kazi hiyo ndio maana yake,
Lakini kweli kabadilisha usiku kwa mchana na mchana kwa usiku.
yani siku
Shift.
Unaposema kwamba unywe pombe kwa wakati fulani, unapotoka pale ndo uingie kazini, yani kiufupi pale bado hawajarekebisha hilo tatizo, kwa sababu siku hizi kuna pombe za aina nyingi, mpaka viroba watu wanatembea navyo mfukoni, anakunywa muda anaotaka yeye. Utakapomwambia kwamba afanye anywe pombe kwa muda fulani na anavyo mfukoni, popote hata humu humu anaweza akatoa mfukoni na akanywa akaendelea, kwa sababu bado pia vinalewesha.
ndio ile,
Akaweka kwenye chupa
unaona
Ushaona. Na pombe pia ina madhara ya aina nyingi, watu wanakuwa na vishawishi mbalimbali.
ya maji. Yeah.
Kwa hiyo sasa inapoteza nguvu kazi ya taifa.
Ni kweli.
ndio.
Ya, ndo vitu kama hivyo.
Okay.
Mimi nimegundua kitu moja, hii kukataza pombe muda ya kazi, kuna watu wataanza kubuni kuchukua pini wanabana viroba ndani ya shati, alafu anapiga stori. Ukiona sura ni kunjika tujue tayari hapo.
Wewe ulisemaje jana? Ulisemaje? Unaweka, unachovya kwenye mkate, alafu baadaye una nani, alafu baadaye
Natoboa mkate na mimina pale, natafuna huku jasho inatoka puani. Ona nawafundisha wale, usifanye hivyo wewe utaharibu kazi. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho itakuwa wapi, utaona tumeandika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tukapate passport.
Mafuriko bwana, kwanza mazingira yanasababisha.
Ni ujenzi ambao hauna mpangilio. Umeona bwana, kuna baadhi ya njia ambazo za kupitisha maji watu wamejenga kwenye zile njia.
Kwenye jukumu naweza kusema kwamba ni la kila mmoja, la serikali na mtu binafsi. Kwa mfano mimi mwenyewe ni serikali, kwa hiyo natakiwa mimi kwamba najua kabisa kwamba hapa haparuhusiwi kujenga, basi pasitendeke hivyo.
Kwa upande wangu mimi nahisi labda ni mitaro imekuwa ni midogo.
Haya, umeshaona basi Masai kitu gani kinaendelea?
Nakumbusa tena, tembeleeni Bongo 5 kupata habari moto moto, na Minibuzz utaiona pale.
Yeah.
Utatazama kipindi bila matatizo. Kienda YouTube unatupata, tuko kule kila pahala kwenye mitandao sisi anapatikana. Na kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Mini basi toa hoja.